Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Bwana, kuomba kwangu kusipokuwa kitu, basi machozi yangu yenye sauti yenye kwikwi isiyosikika usikike kwako. E Mungu wangu, ni siku tena. Kuna giza limetawala anga kwa namna ukiagawa, majira ndivyo yalivyobishana. Nuru imerejea mahala pake, giza limetawala anga tena. Mungu wangu, yatazame machozi na huzuni iliyotawala nafsi yangu. Zitazame kwikwi zangu na majitoleo yangu, yakubaliane mbele zako na kunitendea wema wako katika hitaji langu hili. Na kushukuru kwa neema hii ya majira haya ya usiku, hakika ni mapenzi yako tu kuwa hivi. Bwana, yawezekana maisha unayoishi au ni mapito unayopitia nimesababishiwa na yule niliyemwamini au makosa yangu mwenyewe ya kibinadamu ndiyo yamenifanya niwe katika hali hii ya maumivu, upweke na masononeko niliyonayo. Naomba unikutanishe na niliye jawabu la moyo wangu. Niwe miongoni mwa wale watu wengi wanaoshinda wakiwa kwenye furaha na amani, wanaolala wakiwa wenye amani na furaha. Mungu wangu, nipe zaidi ya kile nilichopoteza, nipe zaidi ya kile nitamaniavyo katika maisha yangu. Naomba haya kwa imani ya Mungu, utanijibu kwa furaha isiyo kipimo. Machozi yajayo yangu yatakuwa machozi ya furaha na shukrani zaidi. Amen. Basi Mungu Baba akatufanyie muujiza katika hili. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata mafunzo na ibada mbalimbali kwa ajili ya kuboresha afya ya ndoa zetu na maisha yetu.